Bwana Yesu asifiwe. Niko na mgeni wangu mtumishi wa Mungu kabisa mahali hapa. Mtumishi wa Mungu anaitwa nani?
Amen. Naitwa Fausta Faustini, muumini wa hapa Motomoto, Pentecoste Motomoto Church.
Pentecoste Moto. Kwa huduma hii unatumika kama nani?
Mimi ni mwana praise na ni katibu wa vijana.
Katibu wa vijana. Una vingi sana. Kwa nini una vyeo vingi?
Ni Mungu amenichagua, siwezi kusema nina vyeo vingi, ni viwili tu, zote ni huduma, sio vyeo.
Zote ni huduma. Wapi kwanza?
Natokea hapa hapa Boko, Dar es Salaam. Yeah.
Unaweza kutuelezea katika ibada ya leo ilikuwaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, tulikuwa tuna tamasha la kumsifu Mungu, tumemsifu Mungu, ametuhudumia, tumehudumiwa kiufupi wote. Tumehudumiwa, tunamshukuru Mungu.
Najua wewe ni kijana, umesema una cheo cha katibu na pia unaimba praise team. Tuambia katika ujana,
Changamoto ziko nyingi. Ni changamoto gani labda ambao unataka niseme ni kweli?
changamoto katika huduma.
Changamoto katika huduma ni nyingi, ni nyingi, lakini changamoto ni nyingi, mfano labda kwenye mahudhurio, kwenye ibada, kwenye labda michango, kuhamasisha, hizo ndo changamoto, lakini tunazishinda kwa nguvu ya Mungu.
Tunazishinda kwa nguvu ya Mungu. Mimi nina swali la kicheshi kidogo mahali hapa. Je, wewe mara ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini?
Sijawahi.
Hujawahi? Unaweza kutupa sababu kwa nini hujawahi?
Sijawahi kwa sababu nikisema hivyo sijawahi, kuna mtu mwingine anaweza akashangaa, lakini tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa ndani ya Yesu, Biblia inasema msiyachochee mapenzi hata atakapoona vema yenyewe, yani kabla ya wakati. Kwa sababu mimi sasa hivi sijaolewa, sawa, nipate labda boyfriend au nipate mchumba alafu akaniambia tufanye mapenzi. Sasa hajanioa. Kufanya mapenzi ni kufanya tendo la ndoa. Nitafanya tendo la ndoa kama niko nje ya ndoa, sina ndoa?
Umesema huwezi kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Ni madhara gani watu wanayapata wakifanya nje ya ndoa?
Kwanza dhambi ni dhambi, alafu pili dhambi inakutenganisha na Mungu. Sasa tunajua ndio toba ipo na tunatubu, tunasamehewa, lakini sasa kuna dhambi ambayo mtu unafanya unajua kabisa hii nimefanya imetokea, lakini kuna dhambi ya maandalizi kama hiyo ya uzinzi. Unajiandaa kabisa, unajua mimi leo naenda kufanya kitu fulani, yani unamweka Mungu pembeni, alafu unaenda kufanya kitu, alafu baadaye unasema nitarudi, nitatubu. Hayo ni machukizo mbele za Mungu.
Yule ambaye ameshafanya hivyo, labda alikuwa hajui kama ni dhambi au alikuwa anajua ni dhambi ila shetani akampitia, anatakiwa afanye nini?
Biblia inasema anayeziungama dhambi zake na kuziacha atafanikiwa, anayezificha hatafanikiwa. Kwa hiyo atubu dhambi yake na kuiacha, na sio uzinzi tu, dhambi ziko nyingi. Kuna uongo tunaongea kwenye simu, tunaongea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo dhambi zote tunatakiwa kuzitubia, kuziungama na kuziacha, ndipo tutafanikiwa, ndipo tutamuona Mungu katika maisha yetu, ikiwa kama vijana, ikiwa kama kanisa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen, amen. Tubarikiwe sote.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Elia Wilson.
Elia Wilson, unatokea wapi?
Naishi Kinzudi Salasala.
Kinzudi Salasala. Elia Wilson, unaweza kutuelezea ibada ya leo ilikuwaje?
Kwa kweli ibada ya leo namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa kibali na mimi kuhudhuria ibada hii siku ya leo. Kiujumla, kiufupi mimi kama mimi nimeona ilikuwa ni ibada nzuri sana ambayo imenibariki. Kuna vitu ambao nilikuwa sijui labda katika ibada ya leo, katika sifa na katika wakati mchungaji anahubiri, na kuna vitu ambavyo nimejifunza vya msingi sana. Kwamba kama tumejifunza kwamba kusamehe, kuachilia. Kwa nimeona kuna vitu ambavyo mwenyewe moyoni mwangu na vitu nilikuwa nimebeba, lakini katika ibada leo imenifundisha kuona mimi nimeamua moyoni mwangu vile ambavyo nilikuwa nimebeba nimeviachilia kwa moyo mmoja. Kwa ni ibada ilikuwa nzuri kiujumla, kifupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Elisha Enoch Meshaki, ni mtumishi wa Mungu ninayetumika chini ya mchungaji na askofu Eliasafi Matayo kama mzee wa kanisa.
Kama mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, unaweza kutuelezea ibada ya leo, yani ilikuwa na utofauti gani na ibada zingine?
Kwangu mimi kuielezea ibada, ninamshukuru Mungu ya kwamba nimemuona kwenye ibada hii ya kusifu na kuabudu.
Imetupa nguvu kama kanisa, na nimemwona Mungu akitembea katikati ya ibada akiwaponya watu na kuwafungua,
Akiwaponya watu na kuwafungua. Je, katika ibada hii ambayo imetokea siku ya leo imekuwa ya tofauti, inaweza ikatokea tena ibada ya kusifu na kuabudu siku nyingine?
Ni maombi yetu kwa madhabahu ya kwamba isiishie leo, iendelee kutokea mara kwa mara, kwa maana katika kumsifu Mungu watu wanakuwa kiroho na watu wanaongezeka zaidi kumfahamu Mungu na kumuelewa na kumshukuru.
Tunajua wewe ni Mamema, umetokea wapi?
Mapinga, Bagamoyo.
Unaishi Mapinga Bagamoyo. Unaweza kutuelezea katika ibada hii, katika ibada ya leo ilikuwaje na tofauti na ibada zingine ambazo huwa zinafanyika mahali hapa?
Kwanza ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu. Tumeabudu, tumesifu sana. Hakika tumemwona Mungu katika ibada ya leo ya kusifu na kuabudu.
Wewe kama kijana, kwanza umeoa?
Ya, namshukuru Mungu amenipa mke mzuri kabisa, mke mwema.
Mara ya mwisho kumsaidia mke wako kazi ilikuwa lini?
Uzuri ya kwamba mimi mke wangu nimemfanya kama rafiki. Nimekuwa nikimsaidia kazi kila wakati, anapoamka, anapolala, mimi huwaga namsaidia kazi kila siku.
Haya, tuachane na hayo, twende kwenye pointi yetu ya msingi. Katika ibada ya leo kitu gani kikubwa ambacho umepokea?
Kiukweli nimepokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Wapo ambao jamii hawajui hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu anaipataje. Unaweza kuwaelezea nguvu za Roho Mtakatifu zinapatikanaje?
Nguvu za Roho Mtakatifu zinapatikana kwa kuomba sana, kwa kuimba sana na kuabudu sana.
Unaweza kunisaidia wewe katika maisha yako, kwa nini unaomba?
Naomba kwa sababu ni jambo ambalo Mungu alitupa sisi wanadamu, alituweka duniani. Tuombe ili tushindane na nguvu za giza na nguvu za kipepo, maana usipoomba katika ulimwengu huu hutaweza kushinda nguvu za giza wala hutaweza kumshinda shetani na ajenti wake.
Yule ambaye hajui faida za kuomba au hajui akitaka kuomba yani afanye nini?
Binafsi ninashauri watu waombe na wamkaribie Mungu, waombe kila wakati, kila saa. Mungu ataepusha magonjwa, Mungu ataepusha kila baya ambalo shetani analiinua juu yao.
Kazi ya Mungu huwezi ukaifanya bila kushiriki na Roho Mtakatifu, na huyo ndiye mwalimu wetu ambaye ni mkubwa zaidi. Bila yeye hatuwezi tukafanya, na bila yeye hawezi akafanya kitu huyo mtu ambaye anaweza akatumia akili zake.
Je, yule ambaye anakutazama, jamii ambayo inakutazama haijui huyo Roho Mtakatifu anapatikanaje, unaweza kuwasaidia Roho Mtakatifu anapatikanaje?
Anaweza kuwasaidia kwamba Roho Mtakatifu anapatikana ukiwa kwanza umenyenyekea mbele za Mungu, kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu na kusoma Biblia. Ni vitu ambavyo ni imani ambavyo imetupelekea kujua kwamba Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi gani ndani ya kanisa au ndani ya watu wake ambao wamemwamini Mungu wetu.
Asante sana mgeni wangu, akubariki.
Amina, amina.
Amina. Mgeni wangu mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Miriam Hamisi.
Miriam Hamisi, unaweza kutuelezea ibada ya leo imekuwaje?
Namshukuru Mungu kweli, ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri iliyojaa nguvu ya Mungu.
Wewe kama ni mama, unawaambia nini wamama ambao katika jamii leo hawasali, wameshakata tamaa, wanapitia changamoto, wafanye nini ili waendelee kusali na waendelee kumwona Mungu katika maisha yao?
Mimi ninachoambia mama wenzangu ni kwamba inawapaswa mtafute Mungu kwa sababu dunia haina mwisho. Watatumika katika ulimwengu wa giza, lakini Mungu ni zaidi kuliko yote.
Yule ambaye hajui labda dunia inafika mwisho, unaweza kumuelezea anaweza akatokaje katika hayo mazingira anakuja sehemu sahihi ambapo ni kwa Mungu?
Mimi kama mama au kama mwanamke, mimi pia nilikuwa huko, lakini nilipoona napotea nilikuja kanisani nikamwamini Mungu. Kwa na Watanzania wenzangu naambia kwamba yawapasa waachane na dunia waje kanisani, maana kuna uzima, pana afya.
Katika tangu utoke huko katika dunia umesema ukatoka, ni watu wangapi umewahubiria neno la Mungu?
Kiukweli nishahubiria watu wengi na kuna baadhi yao mpaka sasa hivi wapo wanasali, na namshukuru Mungu anazidi kujidhihirisha ndani yangu na anazidi kunitumia.
anazidi kukutumia. Wale ambao umewahubiria, najua wapo ambao wanakutana na changamoto, huwa unawaambia nini wakikutana na changamoto?
Mimi kama mtumishi wa Mungu huwa nazidi kuwatia moyo pale wanapokutana na changamoto. Kikubwa zaidi naambia hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Kwa hiyo ni hivyo.
Neno la mwisho kuwaambia wamama wa Tanzania.
Neno la mwisho ni ya kwamba yawapasa wasimame na Mungu, wamtumikie Mungu katika roho na kweli.
Asante mgeni wangu, Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Amen, amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Maria Matayo Suleimani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Maria Matayo. Unatoka Matayo?
Ninatokea Kinzudi kwa Pastor Askofu Eliasafu Matayo.
Kinzudi. Unaweza kutuelezea ibada ya leo imekuwa na tofauti gani na ibada zingine?
Kwa kweli ibada ya leo ninamshukuru Mungu imekuwa ya tofauti sana. Nimeona wingu likishuka, nimemwona Roho Mtakatifu akitembea. Nimeona watu wakipokea, wakifunguliwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kupitia nyimbo za sifa na maabudu. Nimeona jinsi ambavyo watu walimsifu Mungu katika roho na kweli, walijiachia na Bwana aliwatembelea na walinena sana kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Nimeona hata kijana mmoja wakati ananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu alikuwa anaandika, ameandika kama makaratasi mawili. Sasa hatujui ni lugha ya mbinguni au ni lugha ipi, lakini tunaamini kwamba ile lugha itakwenda kutafsiriwa na askofu wetu Eliasafu Matayo. Mungu ni mwema.
Yule ambaye hajui labda kunena kwa lugha, mtu unapataje kunena kwa lugha?
Unanena kwa lugha pale ambapo unakuwa umekubali kumpokea Roho Mtakatifu na kuhudhuria mafundisho ya kila vipindi Jumatano, Jumamosi, na kufanya maombi sana, na ndipo utampokea Roho Mtakatifu kwa nguvu zaidi jinsi utakavyoendelea kujitoa kwa Mungu.
Tunajua wewe ni muumini wa mahali. Huwa unahakikisha, huwa unatumia njia gani kuhakikisha anakuja katika huduma kutumika na?
Ninahakikisha watu wanakuja kwa sababu ninakuwa nimepata taarifa pamoja nao kama kikundi, alafu tunapeana taarifa, kisha tunakutana mahali hapa kwa pamoja, kujumuika pamoja kumtukuza huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mara ya mwisho kwenda kuhubiri Injili ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kwenda kuhubiri nilikwenda kuhubiri mwaka juzi Dodoma kwa njia ya uimbaji. Niliona watu wakiokoka, watu wakikata shauri sana kwa kupitia huduma ya uimbaji. Mungu ni mwema na bado ninaendelea kumhubiri huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa mtumishi wa Mungu Jafet Daniel. Mimi pia ni mwanafunzi wa Trinity College of Theology ambayo ni chuo ambacho kinapatikana hapa kanisani kwetu Boko Chama Mnadani.
Kwanza tunaomba kujua katika huduma hii ya Pentecost Motomoto Church unatumika kama nani?
Mimi natumika kama mwinjilisti kwa njia ya uimbaji, lakini pia natumika kwa njia ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Umesema wewe unatumika kwa njia ya uimbaji. Unaweza kutuambia ni changamoto gani unapitia katika uimbaji wako?
Zipo changamoto nyingi kwa sababu ukizungumza habari ya uimbaji ujue ni jambo ambalo ni kubwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa, lakini shetani naye huaga anajiinua mara nyingi, lengo kupinga kile ambacho ni kusudi la Mungu ambalo limepangwa na damu. Kwa hiyo uimbaji kuna nyingi unavyokutana navyo. Zaidi ya yote tunakutana na watu ambao hawajamwamini Mungu, kwa kile ambacho unakifikisha kwao hawapokei vile ambavyo inapaswa. Ni sababu kubwa ambayo inatupelekea kupata changamoto hizo kwa njia ya uimbaji.
Kwanza umetuambia wewe ni mwanafunzi wa Trinity. Huwa unafanya nini kuhakikisha watu wanafika katika chuo chenu?
Kuna njia nyingi ambazo huaga Mungu anatuwezesha kuzifanya. Mara nyingi tunatangaza chuo chetu kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Yule ambaye anataka kuja katika chuo chenu unamwambia, au mwanajamii ambaye anakutazama anahitaji kujiunga na chuo chenu, je, unamwambia yani jambo gani ambalo ni tofauti na vyuo vingine vinavyohubiri labda vinavyofundisha neno la Biblia au neno la Mungu? Chuo chenu kina utofauti gani na vyuo vingine?
Chuo chetu ni kizuri na kina walimu ambao wana roho wa Mungu, wanaongozwa na roho wa Mungu, na ni chuo ambacho kinafundisha hata maadili ya kiroho na pia kinafundisha kwa ndani zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anasaidia kuwapa ambavyo sisi tunavyo ni tofauti na vyuo vingine wanavyofundisha.
Asante. Neno langu la mwisho, unaambia nini jamii kuhusu chuo chenu cha Trinity College?
Mimi niseme tu kwamba niwakaribishe kwenye chuo chetu cha Trinity College of Theology. Ni chuo ambacho ni kizuri sana na kinafundisha vizuri kwa viwango vizuri vya kimungu, na zaidi niwakaribishe, ni chuo ambacho kinahitaji wanafunzi wengi wanaoweza kujifunza na wanaohitaji kujifunza kwa weledi ili tuweze kuhubiri Injili kifasaha.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Nashukuru sana.
Amen.